Haya mtazamaji, tunaendelea na episode ya 22. Haya, tazama basi pale barabarani, wakati kijana akiwa anamlia Mingo mpenzi wake wa zamani, akamwona akiwa kama kawaida yake amebeba yale maburungutu ya nguo.
雨晴，
Sasa leo alimuita kwa jina kabisa, Yuchi.
好耐冇見，
Mambo vipi? Sijakuona siku nyingi. Uko poa?
你認錯人啦！
Huwezi amini bwana, binti akamwambia utakuwa umenifananisha.
你唔好誤會啊！
Ah, hapana, siwezi kukufananisha.
我真
Sina maana yoyote kwamba nataka kuingilia maisha yako.
雨晴，
Wewe Yuchi.
我同你講過啦，
Wewe si nimeshakwambia kama mimi umenifananisha.
跟住我
Kwa nini unanifuatafuata? Achana na mimi basi.
發咁大脾氣啊！
Sasa kwa nini ghafla tu unanikataa wewe?
我哋都 算係朋友啊！
Mimi na wewe si ni washikaji?
人啦。
Nimeshakwambia kaka, wewe vipi mbona usikii? Unaambiwa binti ameamua kabisa kung'aka. Usinifuate wewe kaka. Sikujui mimi. Kijana alitegemea labda pengine binti baada ya kumuona atamshambulia. Lakini sasa hivi Yuching anawachukia sana wanaume kwa kitendo kile ambacho basi boyfriend wake yule wa mwanzo, yule Mr. Yang ambaye alikuwa wafunge ndoa pamoja, kile kitendo alichomfanyia na mpaka akasababisha basi binti akafungwa gerezani kwa zaidi ya kipindi cha mwaka mzima. Kijana alidanganya mambo ya dina sijui nini, akaacha kula nyumbani. Kumbe yote hiyo ameenda kumvizia binti.
喺度做
Anarudi hapo anamkuta mrembo wake kama kawaida akitengeneza vya kutundikia nguo.
我做咩啊？
Vipi? Akamwambia nimepata nyundo nimeazima kuja kugongea msumari hapo. Hiyo ni ya nini sasa?
哦，
Binti anamwambia wewe jiandae, mimi nataka nianze kutundika tundika hapo vitu ambavyo vitahusiana na ndoa yetu.
阿影，
Mwambia lakini una haja ya kuharakisha.
哦，真味都
Kwa nini unasema hauna haja, hatuna haja ya kuharakisha? Unajua tunaingia katika msimu wa baridi.
噶咯，
Inabidi tutafute namna ya kuvaa nguo ambazo zitatupendezea.
去啦，
Hebu nisaidie kugonga msumari vizuri.
我已經睇定晒噶啦，
Nimeshatazama kila mtindo nakwambia.
好多噶。
Na najua tayari kwamba nguo ni kama paundi 274 hivi. Hebu niambie, una wazo gani? Sasa kijana katika kugonga pale, unajua tena ana mawazo mpaka akajikuta kajigonga kidole.
你點啊？隻手好多血，
Hey, angalia jinsi unavyotoka damu nyingi.
去醫院啊！
Hebu tukimbie hospitali haraka.
唔得唔得，
Hapana, mimi niko sawa tu, hamna haja ya kukimbia hospitali.
傷風就弊
Hebu tukimbie hospitali haraka bwana, hauko sawa.
好啦，快啲啊！
Hebu tuwahi haraka. Basi ndio hivyo, kijana alijigonga mpaka kidole. Ni ajabu sana upendo aliokuwa nao kwa Yuchi.
受傷成點？
Anataka kuoa lakini basi bado akili yake iko kwa yule mwanamke.
返去小心啲，唔好感染就得噶啦。
哦，啊，使唔使開啲藥俾佢啊？
Lakini nahitaji pia kumchukulia dawa.
你 開啲藥俾佢啊。
Sawa, nitamwandikia dawa. Asante daktari.
麻煩喎，
Unajua uhitaji kulifanya hili jambo likawa kubwa kiasi hicho.
醫 生講咯，買一
Hebu msikilize daktari anachokuambia wewe.
你今晚仲要出去啊？
一定要去啊！同老闆約好咗，今晚要簽合同。
Unajua bosi, mara nyingi vitu vikienda poa hanaga shida.
你約咗噶嘛？今晚
Sasa hivi nimeshapangilia ratiba yangu mimi mwenyewe, najua vitu vitaendaje.
唔痛。
Vipi, unajisikia maumivu?
好快得，
Haya, vumilia kidogo, nitafanya kwa operation.
我出先。
好啊，江醫生。
Haya, umefanya vyema sana. Tunakapata kale katoto tena kwa mara nyingine kakiwa kanahudumiwa pale hospitali.
佢冇咩事啊嘛。
Naona saizi anaendelea vizuri. Ewe relax, hana shida yoyote.
係啦，顏飛同我講，
Yanfei ameniambia kwamba alikuona.
我嗰日，
Nakumbuka hata mimi nilikutana naye jana.
但我同佢講佢認錯人，
Lakini ilibidi nimwambie kwamba amenifananisha na mtu mwingine.
情
Yuching, unaonaje kama
解釋清楚，
mkiweza kuanzisha tena mahusiano yenu?
你都唔可以成世呃。
Kama ikiwa umemuona na umeweza kumtambua, kwa nini unasema kwamba si?
佢可以同欣桐開開心心咁結婚。
Mimi ninachohitaji ni rafiki yangu sasa na yeye aweze kuwa na furaha. Kwa nini niingilie mahusiano yao?
佢打個電話俾我，
Unajua hata yeye alinipigia.
佢話佢好快就會同顏飛訂婚。
Akaniambia kwamba yeye pamoja na Yanfen wanafunga ndoa.
你幫我同欣桐講一聲，話我祝福佢哋。
Sasa akamwambia hapa daktari kwamba mimi nafanya yote haya katika kumsupport pia mwenzangu.
你覺得
Hebu nikuulize, unahisi labda atakuwa bado anakupenda?
我愛唔愛你？咁你愛唔愛佢啊？
Au labda pengine wewe bado unampenda?
而家講呢啲嘢都冇意思啦。
Sasa namwambia unajua kuzungumzia haya mambo inakuwa kama vile hamna sababu ya msingi.
醫生，
得啦，
唔該晒。
唔使客氣。
唔該晒，
嗯，
好啲未啊？
好啲啦，
多謝叔叔啦。
多謝叔叔。
唔使多謝。
Basi katoto kakaambiwa mshukuru mjomba, kakamshukuru mjomba.
叔叔拜。
Haya, kwa heri anko. Haya, kwa heri.
冇事啊嘛。
冇事。
Sasa hivi unajisikia vizuri eh? Anasema ndio.
你喺度等我啊，我去攞藥。
得啦。
Haya, nisubirie hapa, kuna vitu nachukua.
毛毛，你今晚想食啲乜嘢啊？嗯？
漢堡包。
Basi katoto kanaulizwa vipi utapenda kula nini usiku wa leo? Kanasema hamburger. Katoto kanaitwa Momo. Sasa leo kwa mara nyingine tena basi Yanfei akamuona tena binti akiwa ametoka pale na kale katoto na wakiwa wameingia katika taksi. Basi acha aanze kuikimbiza ile taksi. Yaani jamaa amekuwa kama chizi baada ya kumuona tena huyu binti. Mara ya kwanza basi binti alimwambia utakuwa umenifananisha. Akaenda akamwambia Yuching, ni mimi, hebu shuka kwenye gari. Hey, kabidi basi Yuching kumwambia dereva endesha gari. Gari hiyo inasema. Aliikimbiza ile gari kama chizi vile. Haya ni mapenzi bwana ambayo hata mimi sikuwahi kuyaona. Ni mapenzi yenye nguvu, ni mapenzi ya kitofauti sana. Wanasemaga Waswahili, maskini hana hoja, maskini ana haja. Sasa kijana wetu yaonesha kuwa ana haja. Katika namna hiyo basi mtazamaji, muktadha huo unatupeleka tena upande wa pili. Wakati ambapo tunaweza kumshuhudia mchumba sasa wa Yanfei wa sasa. Binti anaitwa Yitong. Ambapo basi Yitong zamani alikuwa ni rafiki yake sana Yuching, walisoma pamoja, lakini sasa hivi ndio amepata nafasi katika moyo wa Yanfei.
你冇聯絡嘅咩？
Hivi si nilikwambia kwamba nimeonana naye? Akamwambia sikiliza nikwambie, mimi niko busy. Sasa amemfuata Daktari Bai.
你知唔知我頭先見到佢？
Hivi unajua kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini ameniona lakini ananikataa mimi? Ina maana anifahamu mimi? Akataka kummind mpaka daktari wa watu. Tafikiria kama yule daktari ndo anamkataza yule binti kwa.
佢點解變成咁？快啲！
Kwa nini ananigeuka? Yaani ananifanya kama mimi anione? Kwa nini ananikaushia? Amemind kabisa yani. Kijana kwa ule msisitizo, hata daktari alishangazwa kuona yale mambo. Hakutegemea kabisa kijana kuonesha hali ya namna ile. Walitazamana hapo, hey, kama makondoo anataka kupigana vichwa. Tazamana kweli kweli. Sasa kuna wakati kijana anafanya matukio alafu anajikuta yani anajikuta anajishtukia. Akaanza kumwambia niko chini ya miguu yako. Mimi na wewe sasa tumeshakuwa washikaji. Nina haki ya kujua kila kitu kinakwendaje. Naomba unieleze basi, au kitu gani basi kimempata? Kwa nini anakuwa namna hiyo? Mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako, tafadhali nieleze. Inaonekana kuna mambo ambayo basi bado kijana Yanfei hajui, ambayo ni mambo gani atakuwa aliwahi kumpata binti. Haya, basi yule daktari ni kama alimhurumia. Akamtazama pale na akaanza kufikiria atamjibu nini, amueleze kitu gani kusudi kijana aelewe. Akamwambia sikiliza nikwambie.
根本
Ukweli ni kwamba Yuching hakufunga ndoa na Mr. Yang. Siku ile mama yake alifariki dunia, alifariki kule hospitali. Basi ndio Yanfei anaelewa.
佢上咗，
Sema ilitokea tu alipogombana na Mr. Yang akamchoma na chupa tumboni. Kwa hiyo alifungwa gerezani kwa zaidi ya kipindi cha kisichopungua mwaka mmoja na hajatoka muda mrefu.
佢只係
Kwa hiyo kwanza cha kwanza, hata alipotoka gerezani hakutaka kabisa kujaingilia maisha yako kwa namna yoyote ile. Ndio mwamba sasa akaelewa kilichoendelea. Basi ndio daktari pale akasepa ili kuendelea na shughuli zake. Kijana hajawahi kuijua hiyo story, leo ndo anaijua. Unaweza kuona jinsi ambavyo kisa cha tamthilia hii kilivyokuwa kizuri. Yaani kuna simulizi fulani unaipata inakuwa kama matukio ya uhalisia ya maisha. Kijana alibaki amesimama pale kama mshumaa, anatafakari tu. Sasa tunakuja upande huu. Haya ndio maisha ambayo binti kila siku anaishi kwenye ile dry cleaning. Ni ofisi ambayo unajuaga zile zinaitwa dry cleaning. Unaweza kupeleka nguo zako zikafuliwa, kama una makoti, mazulia, mashuka au nini, unapeleka pale, unaweza kulipa pesa, basi nguo zinafuliwa na mashine. Lakini pia wanamsaidia sana yule Dr. Bai katika kumsaidia saidia kuuzauza madawa yake ya hospitali, madawa ya binadamu. Jamaa basi alimfuata mpaka kwenye ile dry cleaning. Akamwambia doctor ameniambia kila kitu. Basi binti akamwambia mimi hapa nafanya biashara. Wewe sio mteja, kwa hiyo tafadhali naomba uondoke.
住我。
Tafadhali ondoka tu, wewe sio mteja. Akamwambia hamna shida, sijaja kuingilia wala kuvuruga biashara yako.
我喺隔離間餐廳等你。
Nitasubiria kwenye mgahawa mlango unaofuata hapo, ili basi utakapomaliza naomba mimi na wewe tuweze kuzungumza. Naomba tafadhali hakikisha kuwa unakuja.
唔係我日日都會嚟揾你。
Na kama basi hutakuja tuonane tuzungumze, nitakuwa nakuja hapa kila siku. Basi tazama hapo walipotazamana namna hiyo na kukubaliana kwa jinsi hiyo. Binti alijua kwamba hapo hamna namna ya kuchomoka. Kijana anakuaga na msimamo mzito kabisa, na kwa namna moja au nyingine ni lazima vyovyote vile basi atabidi kwenda kukutana naye. Kwa kijana alikaa hapo akiwa anapiga piga bia, huku akiwa anajitafuta ni njia gani aitumie ili kusudi mambo yapate kwenda vile ambavyo basi yatatakiwa kuwa. Muda mrefu akiwa anavutafuta muda ili aweze kukutana na bwana mdogo, I mean kukutana na binti. Unaweza ukaona baadaye binti naye huko alikuwa akitafakari kweli kweli. Anafikiria niende au la. Ameketi kwenye kiti akiwa anafikiria sana, na tayari amekwisha jua kwamba kwa namna yoyote ile kijana lazima atakuwa anataka wakutane. Sasa hicho ndio kitu kimemfanya akae akiwaza sana. Haya, tazama hapo basi, mida ile ya kufunga ikawa imefika, ilibidi aingie katika ule mgahawa, ile restaurant ambayo walikuwa wamekubaliana kwamba wakutane yeye na mpenzi wake. Akaenda kwenye ile restaurant na alimkuta jamaa akiwa amekunywa pombe nyingi sana, chupa nyingi kwelikweli za bia pale mezani. Na hii haikuwaga ni tabia ya kijana kulewa kiasi hiki, lakini inaonekana basi alikuwa na mawazo mengi. Binti alipoketi tu basi kijana akamiminia kinywaji. Hii ndio ile unaambiwa unakaribishwa. Tayari zimeshafunguliwa, kinachotakiwa wewe ufanye ni kunywa tu, tayari zimeshalipiwa. Kipindi cha nyuma kijana alikuwa anaenda kwenye mgahawa na binti anafika pale anakula, alafu baadaye anashindwa kulipa. Binti maisha yake yalikuwa ni mazuri, anafanya kazi katika kampuni yenye heshima, alikuwa basi anafanya mambo, anahakikisha analipa zile bili. Basi walipata muda wa kunywa kweli pombe pale. Unaweza kuona kila mtu ana stress zake, na inaonekana pia hata kula walikula pamoja. Katika mazingira hayo basi binti naye alikuwa na mawazo mengi, kijana naye alikuwa na mawazo mengi. Kila mmoja kwa wakati wake ana mawazo tele kabisa. Sasa inaonekana ile story ambayo aliambiwa na dokta ilimchanganya sana. Akamwambia basi, kwa nini mimi na wewe tusiwe tu marafiki? Yaani kwanza pia mimi nahitaji sana kufahamu.
你呢一年到底發生咩事？
Yaani ni kitu gani kilichotokea katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita? Na ni kwa nini ikawa hivyo?
點解你會？
Yaani imekuwa kuwa vipi tu umekuja kugeuka kuwa hivi tena? Unajua binti alikuwaga yuko vizuri na huyu kijana ndo alikuwa kama amepoteza mwelekeo. Sasa ghafla tena wamerudi tena kufanana, level ya maisha, status yao ya maisha imeanza tena kufanana. Kumwambia unajua, yani wewe ni tofauti kabisa na yule Yuching ambaye mimi nilikuwa nimemzoea.
你同我以前發生咩事令你變成咁樣？
Nataka kujua ni kitu gani kilichokutokea mwaka mmoja uliopita. Hebu niambie basi. Ina maana ukumbuki? Sasa binti akaanza kufikiria tena.
我做個
Hebu nikuulize, si mimi na wewe bado ni marafiki? Sasa analazimisha binti aongee.
你飲得
Kumwambia unajua sasa hivi umekunywa umelewa sana, hatuwezi kuongea ukiwa namna hiyo.
飲 咗幾多？
Hebu usiniambie nimelewa, mimi ndo naelewa kwamba niko vizuri au la. Na wewe ndo unaisababisha mimi niwe hivi.
你根本就
Wewe unasubiri, unajua nilikusubiri kiasi gani siku ile? Au ni kitu gani kinachokufanya uogope kuniambia kila kitu kinachokuhusu wewe? Walianza kubishana pale. Binti anamsikiliza, anamtazama. Anajua kabisa huyu jamaa moyoni mwake, ukiuchana moyo wake hivi jina utalisikia Yuching tu.
飲多
Mwambia bado uongee. Haina shida. Endelea kunywa. Kunywa hii hapa. Kunywa nakwambia. Kamata mkono, kunywa. Binti akatupa kule. Hataki kabisa.
飲啊嘛？
Hutaki kunywa, si ndio? Haya basi fresh. Hutaki kunywa eh? Basi kijana ameamua aendelee kunywa. Sasa anataka kumuonesha kama hata kunywa ataendelea kulewa. Kamnyang'anya ile bia. Ni kwa nini unalewa kiasi hicho? Nani amekwambia unaweza kunywa pombe zote hizo? Anaendelea kunywa tu, binti naye anamnyang'anya. Sasa wanaonyeshana kujaliana. Kama ulikuwa unijali kwa nini uninyang'anye? Na kuuliza mimi na wewe bado ni marafiki.
我係要飲。
Ni kitu gani kilichokupata? Kwa nini hutaki kuniambia?
慢慢飲。
Kwa hiyo unataka kunywa ili iweje? Unataka kuharibu maisha yako? Binti alipokuwa ameamka kuondoka, kijana vunja vunja chupa zote mezani. Anataka kuonesha kwamba kweli ana hasira. Unajua hata binti alimshangaa. Aligeuka akamtazama hivi mara mbili, hakutegemea kitu kama kile kutokea. Kwa hiyo basi wakati huo, wakati binti akiwa amesimama pale, alishaelewa kwamba huyu bwana kile anachozungumza anakimaanisha. Unajua kuna njia nyingi za mtu kumuonesha kweli unachosema kinatoka moyoni na unakimaanisha kutoka ndani kabisa. Basi hatimaye ilipofika baadaye kabisa, kutokana na hali ile ya kuwa amelewa sana, ilibidi amsaidie. Kwa sababu hata kutembea jamaa alikuwa hawezi. Yaani alikuwa amelewa tilalila. Kabidi amsaidie kutembea. Haya, ngoja tuone picha linakwendaje. Sasa pale alipokuwa kuna kijiboksi kikadondoka. Inaonekana hichi kijiboksi ni kile kijiboksi cha pete ambacho yeye alikuwa amekihifadhi kwa ajili ya pete ya kumuoa yule bibie ambaye basi wote tunamjua kwa jina la Yitong. Katika yale mazingira basi kiboksi kile kidondoka na ile pete ikawa imedondoka. Mwamba sasa amelewa, haelewi. Yuko na ile pete lakini basi alikuwa hajui kama iko mfukoni mwake. Katika yale mazingira binti alipokuwa anataka asepe amrudishie pete yake, mwamba akamkumbatia, hataki aondoke. Kwa hiyo ni tu mazingira fulani ambacho basi unaweza kuona kabisa binti anatamani maisha yao yaani mahusiano yao yafikie ukomo, na wasiendelee tena, kwa sababu anajua kama amekuja katika maisha ya kijana, hii itaathiri kabisa mahusiano ya kijana na mshikaji wake, yani yule binti Yitong. Na kusema ukweli, binti Yitong yuko na shauku sana, anasubiria kuolewa, na miaka yote hii ambapo wamekuwa katika mahusiano na huyu jamaa amekuwa akitarajia hicho ndicho ambacho kinaenda kutokea. Basi binti akawa amesimama hapo kwa muda kidogo, unaweza kuona alikuwa ni kama vile ameshaamua sasa yeye anataka kusonga mbele tu, hataki mambo mengi. Kijana naye amekunywa pombe nyingi mpaka akawa out of control, ameanza kujikuta anasinzia tu. Yeye alimfikisha pale mlangoni akamwacha pale. Basi ndio hivyo mtazamaji, kama kawaida na kukumbusha ni vyema sana kama basi utasubscribe YouTube yetu. Kijana wetu alilala hapo nje hadi panakucha, ndio hivyo. Bado tu yuko hapo, anakuja kushtuka, anajikuta alilala nje.
顏飛，
Wakati basi binti alipoamka naye asubuhi, anamkuta akiwa hapo nje, anamuuliza vipi wewe, mbona hivyo ulilala hapa? Jamaa anamsalimia habari za asubuhi. Haya, maisha yale ya kujipambania kama kawaida yaliendelea. Kama ambavyo unaweza kuona Yuching alikuwa akiendelea kufanya kazi katika ile sehemu ya dry cleaning.
邊度啊？
呢度。
Wakati huo basi wageni au wateja walikuwa wakifululiza kuja kila wakati, na ndivyo ambavyo yeye pia aliingiza kipato chake kila uchao. Hiyo ndo kazi ambayo alikuwa akifanya.
你睇下係咪咁樣？
Lakini pia basi usisahau pale katika ile sehemu anayofanyia kazi kulikuwa na kale katoto ambako pia kana kuaga hapo mara zote.
我唔係嚟洗衫嘅。
Sikuja hapa kuleta nguo, samahani kidogo.
阿毛，
Momo. Momo akamtazama yule mshua aliyekuja pale. Huyu mshua ni nani?
你係
Akamuuliza, wewe ni nani samahani nikuulize?
我係佢
Mimi ni baba yake Momo. Inaonekana Momo alipomwona yule mzee ni kama alianza kumuogopa. Akamwambia mimi jina langu naitwa Lei Kung.
冇同你提起過。
Nafikiri labda hukuwahi kutajua jina langu hapo kabla. Akamwambia basi ndio hivyo, mimi nimekuja kumchukua Momo.
唔使客氣啦，
Akamwambia hapana, huwezi kumchukua.
真係唔好意思，
Utaniwia radhi.
毛㗎。
Siwezi kukuruhusu wewe umchukue Momo. Sasa jamaa akashangaa.
阿毛，
Akamwambia Momo, njoo, njoo kwa baba.
你唔認
Ina maana hujamtambua baba yako bado?
係啊？
Nimekuja kukuchukua.
我爸爸，
Wewe sio baba yangu. Mimi sikujui wewe.
聽到你都
Siwezi kwenda na wewe. Mzee wangu, najua umemsikia kijana alichosema eh? Unajua watoto ndivyo walivyo, wakati mwingine huwa wanakuwa wakorofi kidogo.
我同佢都好正常。
Usimsikilize huyo mtoto. Mimi niko hapa na sijaonana naye muda mrefu sana.
聽我，
Hapana, hapana mzee wangu, huwezi kumchukua huyo mtoto.
啫，
Tayari nimeshamfahamisha Sister Lam kwamba kwa namna yoyote ile mtoto wake yuko salama.
走毛毛，
Sasa huwezi kumchukua tu mtoto wake wakati mimi sikufahamu wewe.
你咪聽佢亂噏24啊！
Ina maana hajawahi kunitaja mimi wakati mko pamoja.
老婆仔女等
Hebu niwe radhi kidogo mzee wangu. Huyu mtoto huwezi kumchukua, wala wewe hujaniachia huyu mtoto, aliyeniachia ni mtu mwingine.
你都唔知當時咩話。
Lakini inaonekana wewe ndio hutaki kuelewa kinachoendelea.
逼不得
Mimi nililazimishwa kumwacha huyu mtoto peke yake.
一 個細路
Hapana, wewe ndio uliyemtelekeza huyu mtoto huko barabarani.
點過啊？
Hivi unajua ni kitu gani ambacho huyu mtoto amepitia?
食啊！
Na kuomba sana mzee wangu usije ukaniingiza kwenye matatizo.
你係
Kama wewe kweli ulikuwa ni baba yake, kwa nini ulimwacha mtoto apate shida kiasi hicho kama vile hana baba?
做阿爸，你憑乜要我將佢？
Ni kwa nini ulimwachia Sister Lam apitie wakati mgumu kiasi hicho huyu mtoto? Wewe ulikuwa wapi?
知我冇面見佢哋兩個，
Sidhani kama una haki ya kunihukumu.
但係無論
Na Na hata hivyo najisikia vibaya, kusema ukweli najisikia vibaya sana. Mimi ndio mtoto, mimi ndio baba wa huyu mtoto. Sikiliza mzee wangu, mimi sihitaji mambo mengi. Naomba uondoke ama niite polisi.
報警？
Ah, unataka kuita polisi sio? Fresh basi, hata mimi nitataka kuwaona hao polisi.
啊，關警察咩事？
Yaani unaingilia maisha yangu na mtoto wangu, unataka kuita polisi?
別行開！
Akaanza kuleta fujo pia. Sasa unajua huyu ni mwanamke, akataka kumletea noma. Binti naye akakamata mkasi. Akamwambia, sikiliza nikwambie. Usije ukaja ukanilaumu kwa kitendo nitakachofanya. Sasa hichi kitendo ambacho binti kafanya hapa ni kitendo ambacho alishawahi kukifanya kipindi cha nyuma, ambacho basi alimtumbukizia chupa mpenzi wake ambaye alikuwa amuoe. Kitendo cha jamaa kugoma kumuoa, ile fujo iliyotokea pale ilisababishia binti kufanya tukio ambalo ye mwenyewe basi alijikuta ameenda gerezani kwa kipindi cha mwaka mmoja. Unaweza kuona jinsi ambavyo picha linanoga. Hiyo ndio inaitwa fall in love. Kupenda jamani, kuna visa vingi sana. Kama director ameweza kuifanya story hii ikafika hapo jinsi ilipofika, nataka nikwambie hata mimi nampa congratulation, kongole kwa kile ambacho basi ameweza kukiandika na jinsi ambavyo amepangilia matukio vizuri sana katika kila episode. Sasa hivi tunaanza kupata matukio ambayo yanavutia kweli kweli. Hatujui kama siku ile alivyomchoma ile chupa alimuua ama ilikuwaje, lakini basi tulioneshwa tu kwamba alipigwa nyundo za kutosha. Maana yake ni kwamba alihukumiwa akaenda jela kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja. Sasa hivi yuko uraiani tena na hataki kuishi yale maisha ambayo alikuwa ameyaishi zamani. Hataki kuishi maisha luxury, hataki kuishi maisha kama yale ambayo anaweza kuishi kama bosi, manager kama zamani. Anataka kuishi maisha ya kawaida. Anafanya kazi kwenye dry cleaning. Tukutane kwenye episode inayofuata tuone nini kitafanyika.